Kufahamu vipi unamfahamu Maalim Seif katika enzi za uhai wake na hususan katika kile kipindi ambacho umefanya naye kazi pamoja na kuleta serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar.
Mimi kama mnavyojua, Maalim alikuwa kwanza mshauri wetu wa chama, lakini baadaye alikuwa mwenyekiti wetu wa chama. Ndio alikuwa anaongoza vikao vyote vya chama, na katika muda huo mfupi ambao nimefanya naye kazi, kwa kweli nilijifunza sana. Nilijifunza namna gani ya kuheshimu muda, namna gani ya kuongoza vikao kwa namna ambayo vinaleta matokeo yanayotakiwa, na namna gani ambavyo unaweza ukaheshimu mawazo ya watu tofauti tofauti na kupata wazo bora ambalo linaweza likasaidia jambo ambalo tunalishughulikia. Kwa hiyo nilibahatika mimi kufanya naye kazi, na leo nina furaha kwamba tunasherehekea maisha yake, tunazungumza kuhusu historia yake, tunazungumza kuhusu mambo ambayo alikuwa anayasimamia, na ni somo kubwa kwetu na kwa vizazi vijavyo.
Maalim Seif katika kipindi ambacho alifanya kazi na ACT Wazalendo ni muda mfupi sana, na muda mwingi sana alitumia katika chama hichi cha CUF na CCM kipindi kile cha mwanzo. Hii katika chama cha ACT Wazalendo ambacho sasa hivi kinashika hatamu ya moja kati ya sehemu ambayo inaundwa serikali ya umoja kitaifa, kwako imekupa faraja gani kwa kiasi gani? Na alipoondoka CUF watu wengi walizani kwamba ataanzisha chama chingine, lakini tukaona kwamba alikuja akaungana na wewe na hatimaye sasa tunaona kilichokuwepo Zanzibar. Hii inakupa faraja kiasi gani hasa?
Kwanza mimi ninajiona ni mtu mwenye bahati sana. Nilijiona ni mwanasiasa mwenye bahati mno kwa Maalim na wanachama waliokuwa CUF kuamua kujiunga nasi, na hivyo kukifanya chama chetu kuwa kikubwa sana, kuwa chama kikubwa huku Zanzibar, lakini pia kupata ufuasi mkubwa upande wa bara. Kwa nilijiona ni mtu mwenye bahati. Lakini pili nilijiona ni mtu mwenye bahati kwamba niliweza kukaa na kiongozi wa aina yake na kwenye vikao na kuzungumza na kujadiliana. Na Maalim alikuwa ni mtu ambaye hata kama wewe ni mdogo, ana jambo ambalo anataka kukushirikisha, atakufuata ulipo. Mara kadhaa alikuwa ananifuata nyumbani, naambia Maalim mimi nakuja, sema hapana, nakuja. Anakuja mwenyewe nyumbani, tunajadiliana, tunashauriana, tunafanya maamuzi. Kwa hiyo pia ninajiona bahati hivyo kwamba nimeweza kumuona katika mchakato wa maamuzi. Lakini ya mwisho ni na mimi nimepata bahati, na ni bahati ambayo watu wachache sana wanapata duniani, ya kumsitiri. Manake amekuwa na maisha mengi kwenye siasa, amekuwa CCM, amekuwa CUF, lakini kote huko amekuja mwezi Machi mwaka 2019 kujiunga na ACT Wazalendo, na mwaka 2021 mwezi Februari, miaka miwili kidogo kabla, kama mwezi mmoja kabla ya miaka miwili, Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Kwa hiyo mimi ndio nikapata bahati ya kufanya hiyo ibada ya kumsitiri. Kwa kwangu mimi na liona kama ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu aliniletea. Lakini ni bahati ambayo pia ina mzigo, ni burden kwamba sasa inabidi niyaishi maono, fikra na mawazo ya Maalim, kwa sababu nikienda kinyume maana hayupo tena, sitakusema kwamba tamuomba radhi au vipi. Kwa hiyo lazima sasa niende naye vile ambavyo alikuwa anataka. Kwa hiyo sio tu ni bahati, lakini pili, Maalim Seif ameniachia mzigo wa kuishi kwa miongozo yake, kwa mawazo yake, kwa fikra zake na kwa falsafa zake. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila siku aniongoze kwenye njia hiyo. Tulikuwa naye wakati tunajadili serikali ya umoja wa kitaifa, amefariki, ametangulia mbele ya haki. Tumejitahidi, tumempata mrithi wake. Serikali inaendelea vizuri, tunapambana sasa hivi kupata mrithi wake wa nafasi ya mwenyekiti wa chama. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nako tutavuka vizuri. Kwa hiyo yote haya mimi yananipa matumaini makubwa sana kwa kweli.
Maalim Seif ameondoka, ni mtu ambaye alikuwa na hekima, busara za kupitiliza kwenye vurugu, yeye hutafuta suluhu ya amani. Sasa mtu kama yeye ameondoka, na kusema kweli bado hatujapata mtu kama yeye hasa Maalim Seif, au anaweza akaja akatokea zaidi yake yeye, lakini kwa sasa hatujamuona. Sasa Hii inakupeni uzito vipi itakapofika ule wakati wa uchaguzi sasa, na tunajua chaguzi zetu zinavyokuwa. Hii mtapambana nayo vipi hasa kuhakikisha kwamba ile amani na utulivu wa Tanzania kwamba inabakia kupitia mikono yenu wanasiasa?
Maalim ameondoka, lakini Maalim aliacha watu, aliandaa watu na mimi naamini kwamba tutaweza kwenda kwenye nyendo zake na tutafanikiwa na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unakumbuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, watu walilia sana, walisikitika sana, wengine hawakutaka kuamini. Saidina Abubakar, Saidina Omar alipiga kelele na uyowe na kusema kwamba hapana, Mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa amefariki. Lakini Saidina Abubakar akamwambia Omar, kaa kimya, Muhammad amefariki, lakini ametuachia Uislamu. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anamwamini Muhammad amefariki, lakini yule ambaye alikuwa anaiamini dini ya Mwenyezi Mungu, Uislamu upo. Na baada ya hapo nadhani Uislamu ulisambaa haraka zaidi baada ya Muhammad kufariki sallallahu alaihi wasallam kuliko wakati yeye mwenyewe akiwa yuko hai, na ikawa ni empire kabisa ya Uislamu. Kwa hiyo Maalim Seif ametangulia mbele ya haki. Tulimpenda, tulimwamini, tulimheshimu, lakini ametuachia chombo, ametuachia chama. Kwa hiyo wale ambao tunampenda Maalim Seif amefariki, lakini wale ambao tunapenda yale ambayo Maalim Seif alikuwa anayafanya, chombo kipo, chama kipo. Kwa hiyo huko ndiko ambako tunapaswa kwenda naye na kutimiza yale ambayo alikuwa anaishi, kwa sababu Maalim ametutoka kama kiwiliwili, lakini mawazo yake, fikra zake, maono yake tunayo, na tukiyaishi hayo ndio tunaonyesha tunampenda zaidi Maalim. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri na tutafanikiwa, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, chaguzi hizo zinazokuja tutafanya vizuri zaidi kutokana na mafunzo ambayo yeye ametupatia. Nashukuru, inabidi niwahi session.
Asante, asante. Kwa swali la mwisho lakini kukuuliza, nini unawaambia wananchi pamoja na wanachama katika kuenzi siku kama hii ambayo tumekusudia kwa makusudi mazima kabisa kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad kwa yale mazuri na mema aliyotuachia? Unawaambia nini wananchi?
Maridhiano, maridhiano, maridhiano. Hicho ndio ilikuwa kilio cha Maalim siku zote, na leo mmemsikia Rais Samia amezungumza hilo, mmemsikia Rais Mwinyi amezungumza hilo. Maridhiano, maridhiano, maridhiano. Maridhiano ya Wazanzibari, sio maridhiano ya wanasiasa, maridhiano ya jamii ya Kizanzibari.